Inawezekana mtu wa Mungu umekuwa na maswali mengi juu ya maisha yako. Inawezekana mtu wa Mungu umekuwa na maswali mengi juu kwamba Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Je, una uwezo wa kutoka kuwa mtu ambaye hafai uje kuwa mtu anayefaa? Inawezekana ni maswali mengi kwa sababu unaona ni magonjwa yanakuandama, matatizo yanakuandama, vikwazo vinakuandama, mikosi inakuandama, hasara zinakuandama na kila kitu chochote kibaya, yani kimefanya maisha yako kama makazi. Lakini hayo yote yametokana na kukosa kitu kimoja tu. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho Mungu wa mbinguni akishakufunulia hakika lazima ufanikiwe. Nataka nikwambie kwamba pekee au njia pekee ya kupokea kutoka kwa Yesu Kristo, njia pekee ya kupokea chochote unachokihitaji kutoka kwa Mungu ni njia ya imani. Kwa sababu ukisoma Wagalatia 11:1 inakwambia kwamba imani ni kuwa na uhakika bayana ya mambo yatarajiwayo au mambo yasiyoonekana. Lakini pia wanakwambiaje kwamba tutapokea kwa imani, tutafanikiwa kwa imani, tutatembea kwa imani, tutapokea chochote, tutapokea kutoka mbinguni kwa imani. Kwa njia pekee ya kukufanya wewe upokee ni kwa ajili au kwa njia ya imani. Ukifuatilia vizuri, mama Mkadinayo ambaye alikuwa analia mtoto wake anasumbuliwa na pepo, baada tu ya kuonesha kiwango chake cha imani, hakika aliweza kupokea na akapona. Yule mama aliyebadilisha lugha yake akatoka kwenye kulilia madeni akaanza kuamini neno la mtumishi wa Mungu Elisha, hakika vyombo vyake vikajaa mafuta, akaanza kufanikiwa. Baada ya Ibrahimu kumwamini Mungu kwa njia ya imani, akamtoa mwanawe wa pekee Isaac, alikuja kubarikiwa na kuitwa baba wa imani kwa sababu alitoa kitu cha thamani kwa kutohofia wala kutoogopa. Kwa hiyo kumbe kuwa na imani ni kutokuwa na maswali: nitafanikiwaje? Nitapokeaje? Nitatibiwaje? Nitafanyaje mambo makubwa hapa duniani? Au nitafanyaje nipate matokeo hapa duniani? Unapoondoa roho ya maswali kwenye maisha yako, unafungua milango ya kupokea chochote hapa duniani. Maisha yako leo nataka tengeneza kuwa na imani, na usipokuwa ukiwa unapungukiwa imani, mwombe Mungu akujaze roho ya imani. Mwombe Yesu Kristo akujaze roho ya imani. Mwombe Yesu Kristo abadilishe maisha yako, uanze kuwa na uhakika wa kila kitu unachokihitaji hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba ili ufanikiwe, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye mahusiano, ukiwa na imani, chochote unachokihitaji kinafanikiwa na kinawezekana kirahisi sana. Naitwa Kocha Johannes John, naitwa Apostle Johannes John. Nataka leo ubadilishe, acha kulia, anza kumwamini Mungu. Acha kuteseka, anza kuona msalaba. Acha kujiangaisha, anza kuamini kwamba Mungu atahangaika kwa ajili yako. Maisha yako, chochote unachokihitaji utakipata kwa imani. Unafungua biashara, kuwa na imani itafanikiwa. Unaanzisha huduma, kuwa na imani itafanikiwa. Unataka kazi, unataka mke, unataka mume, unataka watoto, kuwa na imani kwamba utapokea, na kwa jina la Yesu Kristo utapokea. Nawapenda sana. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwafanikisha. In Jesus name.